Kanisani, wajulikani wa MOREVIANI, lakini wana mambo yao. Helelelelele. Hey. Mimi nilielewa sana sana. Tulipotoka pale nikawafuata. Sasa mimi kwanza, nyie mwenyewe mko kwenye FARAGHA ngumu, yeye mnaokemea haya mnaisha usi unajua we mchanga. Mimi FARAGHA nikaa mwezi, ila walionja joto la jiwe. Nilikaa mwezi na siku chache, sikumaliza miezi miwili. Karibia miezi miwili, sikumaliza miezi miwili. Na kwa kuchanganya, miezi ya kwanza nilikuwa bado sijaokoka vizuri. Sababu niliingia pale mwezi wa 12. Nikaondoka mwezi wa kwanza katikati. Ila walionja joto la jiwe. Yaani waliulizwa kila kitu. Na mpaka niliondoka wakasema hivi, alichomekwa huyu na maagent, alikuwa agent. Kwa sababu nilifahamu vitu vingi wanavyofanya roho. Sasa nilipotoka FARAGHA, nimetoka wiki hii Jumapili, leo wanafahamu rasmi nimetoka. Jumapili hiyo hiyo jioni, Jumatatu, kuna vitu vinaitwa migo migo kwa Kinyakyusa, yaani miti vya kubondea na parachichi. Nimetoka tu wa FARAGHA, wakaanza kula migo migo hizo. Hii hapa unafanya hivi, hivi, unasema dhambi bila une nasi mbili shangu, eti nipokee mimi Bwana na maovu na hapana. Mungu hataki umjie na maovu, anataka uje na maamuzi ya kwamba maamuzi haya Bwana, maovu haya sitayafanya tena. Mungu asikupokee na maovu yako kulee nayo. Hapana. Walipigwa FARAGHA. Ubatizo. Walipigwa. Kukusanyika pamoja na waovu. Walipigwa. Halafu na wapiga na wapiga na wapiga. Nikageukia wandani nilikoingia PCG. Bwana ametuambia atabariki hapo, watu wamejaa mpaka kule. Nasema tumefanya nini? Huyu Bwana ajaze watu, tumefanya nini? Lazima tuwajibike. Bwana, nimeona usiku amenipa mihela, nimekuwa tajiri. Nasema unafanya kazi gani? Huyu Bwana akupe mihela ukawe tajiri, unafanya kazi gani? Unajua na wewe ni mbishi, yaani wewe unataka kila kitu kiwe kile. Njia za Bwana hazichunguziki, na ndio maana amekuita wewe ili akujulishe njia zake na siri zake zote. Ili wewe unazichunguza njia za Bwana. Mimi ni fundisho la niye mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Hilo ndani ya miezi miwili huko PCG nilianza kuwashika nayo. Yaani Bwana, nimeona nimekuwa na tajiri, nimekuwa na mihela, unafanya kazi gani? Yaani wewe kuna vitu vya kimuujiza tu Mungu atafanya. Mungu akisema sio mbishi, anasema amna kitu. Lazima kuonyeshe nini ufanye. Ndipo ufike pale. Siku moja mkutano wa kwanza kabisa nimeenda, wakati huo Mwakalasa nimemuona tu kwenye ndoto anasifiwa, askofu, askofu. Mkutano 2001 wa Pentekoste, Mwakalasa amesimama pale mrefu namna hii, kule namna hii, akasema hatutaki wainjilisti PCG. Aliongea pointi nzuri tu, akasema unajua mijitu inaitwa wainjilisti linafika mahali linahubiri, linajaza watu, linaondoka, halijui gharama ya kulea. Alafu linakuja wakati mwingine baadaye naanza kusema wewe mchungaji hujui kulea, mbona watu wamepotea? Wewe unajua kuzaa ni rahisi. Wapi kazi ipi kulea na kuzaa? Kulea ndio kazi.
PCG hatutaki mtu atakayekuwa na huduma ya uinjilisti. Wote wakasema amen, mimi nikasema hamna. Nikasema hamna. Yaani huwezi ukaikataa huduma kwa sababu ya kutokuelewa. Na watu siwezi kufafanua vizuri kwamba huduma zote, kama nilivyokuambia nini, huduma zote tano zina huduma tano ndani yake. Yaani huduma yoyote, iwe ni uinjilisti, ina huduma ya ualimu ndani, ina huduma ya utume ndani, ina huduma ya unabii ndani. Yaani huduma yoyote, kwa sababu huduma ya uinjilisti inaleta wokovu. Mwalimu hufundisha mtu ili apate wokovu, awe sahihi kwenye wokovu. Mwinjilisti, sijui mtume, sijui nani, wote outlet ni moja, wapate kukamilisha. Huduma yoyote unayojua, unayoweza kutafsiri ndio iliyoanza, ina uwezo wa kumkamilisha mtakatifu. Ila huduma feki za wazungu tano hazina uwezo wa kukamilisha mtu hata mmoja. Ndio maana ni vigumu sana kulikuta kanisa linaitwa lina huduma tano, kuna mkamilifu mmoja. Hamna. Ila huduma moja inao uwezo wa kukamilisha mtakatifu kwa mujibu wa Biblia, na ukiwa na huduma yenyewe. Mimi si mdau wa mambo makundi, tukomae. Automatically tutakomaa. Alimadamu jambo husika ni sahihi. Automatically tutakuwa tunawatishia, mbona watapata mabaya, lakini hawateteleki, viko ndogo tu, viko tayari tu. Wakikutana na mtu genius katikati yao, anaenda kuambia ujasiri wao ni usahihi. Ni usahihi wa mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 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 Amen.
Nimekwambia mimi nilivyo leo ninafananisha na miaka mingi nyuma. Watu waje wakufananisha. Ishi maisha ambayo watu watakuja kukufananisha. Siku fulani baadaye watu waseme tulijua atakuja kwa hivi.